Nyumba zao kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunya katika eneo hilo. Wakazi hao wamesema licha ya kilio chao cha mara kwa mara kwa viongozi wa serikali ya kaunti hiyo, hakuna lolote limefanywa hadi kufikia sasa. Kulingana na wakazi, tayari baadhi ya nyumba zimeporomoka baada ya maji kuingia katika makazi yao, huku wale wasio na fedha wameishia kuweka magunia katika milango ya nyumba zao ili kuzuia kuingia kwa maji.
Halo Bargash, vipi? Habari asubuhi? Salama, nashukuru Mungu. Hii historia sasa nikawa nikasema nitakushtua. Eh. Eh.
Eh.
Ningeliomba serikali ya kaunti.
Serikali kuu na serikali ya kaunti, mambo kama haya washughulikie, kuwa na miundo misingi mizuri ya kupitisha maji vizuri, yasiwe na athari kwa wakazi wa hapa, kwa sababu imebidi waangalie plan 2 ya kujenga vibaraza. Asokuwa na vibaraza bidi weke magunia ya mchanga. Kwa hivyo tungependa masala kama haya yaangaliwe kwa serikali kuu na serikali ya kaunti. Alafu secondly, kuna problem ya street lights, hali za kiusalama si mzuri, kuna uporaji waweza fanyika, kuna majumba yanaweza vunjika. At least kukiokota kidogo usalama utakuwa ni mzuri. Tungeomba serikali kubwa na serikali ya kaunti masala kama haya wayashughulikie, hali za kiusalama ziwe ni mzuri, kwa sababu hii ni haki yetu. Si tumepiga kura, tumechagua viongozi watutumikie. Leo kwa nini viongozi watufanya hivi?
Na tulimwambia Mheshimiwa Fahim kutoka ni mbunge, hali hizi shida zilizoko, na hakuweza kuzitekeleza, na mpaka sasa yeye ni gavana hakuya kututekelezea, na sisi kura humpatia yeye. Na ikiwa wakati wa Isa alituatia hakututengenezea barabara kwa sababu sisi ni watu wa Fahimu, na yeye twampa kura na yeye hatutengezei. Kwa hivyo sisi tumekuwa kama ambao hatuko, tumekuwa katikati, huku matatizo huku matatizo. Kwa hivyo twamuomba Mheshimiwa Fahim aiangalie hii barabara vile mai inavyoshuka na shida zilizoko.